Sasa hapo ndipo utakapoona sasa yale madai ya kudai ya kwamba wanawake labda wanakandamizwa na Uislamu. Je, ni kweli au si kweli? Ukiangalia historia hii utajua namna Uislamu kwamba kweli ulikuwa unawakandamiza wanawake au Uislamu umekuja kuwatukuza na kunyanyua shani yao na jambo lao. Taban, majibu mtakuwa nayo nyinyi, majibu mtakuwa nayo nyinyi, na kadri tutavyoendelea ndivyo tutavyokuja kupata majibu zaidi na zaidi. Jambo la pili, jaa alislam, umekuja Uislam, wa ahlu ljahiliyati la yuwarithuna almar'a. Ilikuwa zama hizo za ujahilia walikuwa hawamrithishi mwanamke, yaani hana haki ya kumrithi mtu yoyote katika familia, yaani yeye yupo tu, labda arithiwe. Tutakuja kuona kwamba bali yeye ndo anorithiwa, anachukuliwa kama ni sehemu ya mali tu, sio kwamba ni binadamu ambaye ana haki zake za kurithi na kadhalika. Sasa Uislamu ukaja, faataha haqqaha min almirath, ukaja ukampangia haki yake maalum katika urithi, qalilan kana au kathira, ikiwa mali hiyo iliyoachwa ni kidogo au ni nyingi, lazima kuna fungu lake amewekewa. Ikiwa ni mke na ambaye amefiwa na mume ambaye ana mtoto, basi atapata thumun, 1/8. Kama yule aliyekufa hana mtoto, kwa maana mume aliyefariki hana mtoto, basi yeye atapata robo ya ile mali. Sawa, eh? Tuangalie namna ambavyo Uislamu ulivyompa haki mwanamke. Kwa hiyo ikiwa ameacha kingi, ameacha kidogo, yeye fungu lake pale lipo. Ukija upande mwingine utakutia kwamba mwanamke huyo huyo akifiwa na mwanao basi yeye atakuwa ni mama sasa. Kwa hiyo mama anapata ima thuluth au anapata sudus. Mafungu hayo inategemea na wale ambao waliokuwepo pamoja na mama yule. Ikiwa maiti yule ameacha watoto, basi mama yule atapata thuluth, kwa maana 1/6 ya mali ya mtoto wake. Ikiwa hakuacha watoto, basi atapata 1/3, thuluth ya mali. Sawa. Hivi ndivyo Uislamu ulivyokuja kumtukuza mwanamke, sio kwamba ni mtu wa kurithiwa tu, hapana, na yeye ana mafungu yake maalum. Sasa kama si Uislamu, manake mwanamke angekuwa anakandamizwa, angeendelea kukandamizwa, ikawa hakuna cha kumuokoa. Amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, yaani wanaume watakuwa na fungu katika vile ambavyo vilivyoachwa na wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mali iliyoachwa na jamaa wa karibu na wazazi wawili, basi wanaume wana mafungu yao watayopata. Walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na wanawake pia nao watakuwa wana mafungu katika kile kilichoachwa na wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mimma qalla minhu au kathur, katika kile ambacho kilichokuwa ni kichache au kilichokuwa kingi. Nasiban mafrudha, ni fungu ambalo lililofaradhishwa, limelazimishwa fungu hilo lazima apewe, kama ilivyo katika Suratu Nisai aya ya 7. Suratu Nisai hiyo katika matukufu kwamba katika Qur'ani kuna sura ya wanawake, lakini hukutii sura ya wanaume. Sasa tuangalie namna ambavyo Uislamu ulivyomtukuza mwanamke. Na Katika aya tunaona hapa kwamba mwanamke atakuwa anafungu katika walichokiacha wazazi wawili. Hatukutoa mfano kwamba ikiwa yeye ni mtoto mathalan, mtoto wa kike ameachwa peke yake na mzee wake, mzee wake amefariki, yuko yeye, tunajua anapata mafungu mangapi? Tunajua anapata fungu gani? Ni nusu ya mali anaipata mtoto wa kike. Nusu ya mali inarudi kwa mtoto wa kike ikiwa hakuna mwingine aliyeachwa pale, hakuna mtoto mwingine aliyeachwa. Tunaona namna Uislamu ulivyomtukuza mwanamke na kwamba yeye anaweza akamiliki. Lakini pia ikiwa ni wanawake kuanzia wawili na kuendelea, wako wao tu, hakuna mtoto wa kiume, wanamrithi mzee wao, basi watapata thuluthi mbili ya mali. Yaani ile mali inagawiwa mafungu matatu, mafungu mawili mazima yanakwenda kwa hawa watoto wa kike kumrithi mzazi wao. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na wanawake watakuwa wanafungu katika kile walichokiacha wazazi wawili na jamaa wa karibu. Mafungu ndo hayo, na mafungu mengineyo ambayo ukisoma faraidh au ukisoma ilmu ya mirath ndio utajua hasa namna alivyothaminiwa mwanamke katika kupewa mafungu ya mali. Na Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke, haukuja kumkandamiza.